Guys, tunakwenda kuflash simu ya LG. Hii simu ni ina button za nyuma huku, inaitwa LG G4. Hii ni G4, LG G4. So tunakwenda kuifanya hard reset ama tunakwenda kui reset. So tukiangalia hapa katika brandi, umeona katika brandi ni LG G4, LG G4 hii hapa LG-H540 ya kitu 540. So tunakwenda kufanya hard reset. Kwanza tunakwenda kuiwasha tuone iko katika mode gani. So power button iko center, tunatumia center kama power button. Tukibonyeza hapa inawaka LG. Hii ni LG G4. Okay, imewaka LG G4 hiyo hapo. So tukiangalia hapa katika screen inadai iweze kubypass kwa sababu iko na lock, iko na lock. So hatuwezi tuka bypass kwa sababu haijadai yani FRP yake haiwezi katoa, iko locked. So nataka kuweza kufix hili tatizo. Nikitaka kufanya hard reset katika hii simu nitachomoa battery. Tuna hard reset bila kutumia kompyuta. So jinsi ya kuweza kuflash, kuna button hii ya chini, yani kuna button hii ya chini na hii power hapa na power. So tunakwenda kuanza kushika button hii na hii. Baada ya kusha kuvibrate tu ikivibrate tu tunakuwa tunabonyeza tena mara mbili chap chap. So tunakwenda kufanya hivi, yani tunabonyeza chap, alafu iki na hapa chap. Ikishawaka tu tunaachia, tunabonyeza hivi. Unaona, unakuwa unabonyeza hii, unaitegea ukiwa umehold hii ya kupunguzia sauti, unakuwa unaihold. Okay, twende tukaone. So hapo imegoma, tunakwenda ku hard reset hivi. Tuna hard reset, ikishaleta tu alama ya logo tunabonyeza mara moja moja. Umeona kama hapa ishakubali. Yani ikishaleta tu alama ya logo unabonyeza hii power mara moja. Yani ukisha unashikilia volume down na power, ikileta tu ile logo ya LG unaachia ile volume down, unabonyeza power mara moja tena. No, una hold volume down vile vile, alafu unabonyeza power mara moja baada ya kusha umeshaachia. Na baada ya hapa utatumia button hii ya chini hii, tutasogeza chini. So hapa ipo no exist, tutabonyeza hii, tutashuka chini, tuta apply, kisha tuta apply okay. Alafu pia tutashuka tena chini, tuta apply okay, ambao ni center. So mpaka hapa tumefanikiwa kuweza kufanya hard reset simu yetu ya LG. Tunapata kuona ina wipe data.